Moja kwa moja nataka nikupeleke kwenye ndoa, na kwenye ndoa bwana, leo Retox anaongea na Maalim Qassim. Maalim Qassim ana swali ambalo ameulizwa kuhusiana na ndoa. Lipi hilo? Karibu sana Retox pamoja na Maalim Qassim kwa ajili ya ndoa.
Nari nari.
Karibu sana kwenye ndoa, na leo kwenye ndoa ninaye Maalim Qassim kutoka Maalim Qassim Dua Center ambayo kipo Tandika. Maalim Qassim, karibu sana kwenye ndoa. Maalim Qassim, leo tuna message na message ya leo inasema, Maalim, mimi naitwa Fatma, natoka Tabora na tatizo, nipo kwenye ndoa miaka 7 lakini sijafanikiwa kuzaa na tumbo linaniuma sana, na ndugu wa mume pamoja na mume wangu wanasema kwamba anafanya makusudi, sitaki kumzalia. Je, Maalim, tatizo linaweza kuwa ni nini, na je, kuna dua gani naweza kufanya ili tatizo hili likaisha?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Na jambo hili kwanza tunampa pole dada yetu na dada zangu mbalimbali ambao kwamba wamo katika mashaka hayo. Mara nyingi sisi wanaume inapotokea mtihani kwamba mwanamke upo naye katika ndoa kwa miaka kadhaa, kwa siku kadhaa, asipopata mtoto, kinachotokea kwake yeye mwanamume, wengi ingawa wachache wanakuwa na subira na kuzunguka sehemu mbalimbali kumtibu, lakini wengi kinachotokea kwao ni karaha kwa ule mwanamke kuweza kumnyanyasa kwa maneno mbalimbali. Wiki iliyopita tulizungumza hapa, miongoni mwa nguzo za ndoa si kumnyanyasa mkeo hata anapokuwa na maradhi ya aina yoyote, kwa sababu kuna mambo mengine mtu hajajipangia. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba mtu hajajipangia wala hataki amkute ni maradhi. Hili ni kama tatizo la dada yetu alikuwa nalo ambalo kwamba linampelekea jambo la maumivu makali ya tumbo na wakati mwingine kutokupata ujauzito, na miaka mingi kakatika, ikawa kazi yake kuona tu wanawake wenzake wanazaa, yeye hazai. Matokeo yake kama mwanamume hana subira ndo kama hivyo, na mwisho wa siku ndoa inaweza ikaharibika. Kwa hiyo nakupa pole sana ndugu yangu ambaye kwamba umo katika mashaka kama haya, lakini tunakwambia usikate tamaa. Kwetu sisi tunavyojua kwamba mambo yasiyotibika ni mambo mawili. Mambo mawili, cha kwanza ni uzee. Uzee hautibiki, bimaana mashavu yakishuka ameshuka. Hata ukikaa katika kioo muda wote ukijipiga vibao kuyanyoosha hayanyoki tena. Na jambo la pili ni umauti, lakini vibaki vyote vinatibika. Leo kwa sababu limeulizwa swali hili, na mimi kuna message nyingi sana hapa nimezipata za namna hiyo, watu kulalamika maumivu ya tumbo, kutokupata watoto, kunyanyasika. Tutazungumzia, tutampa faida dada yetu ambaye kwamba ana mashaka hayo ya maumivu makali ya tumbo, na vile vile yupo katika ndoa miaka mingi lakini hapati mtoto. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye kwamba unanisikiliza muda huu, mara nyingi huwa anasema kwamba unapokaa katika TV yako uwe na karatasi na peni kuweza kunakili hivi tunavyokuambia na uweze kujitibu ukiwa huko huko nyumbani. Na yule ambaye kwamba hana muda wa kujitibu, unaweza ukapiga simu katika namba hizo tukakutumia dawa popote ulipo na zikakufikia. Mtu huyu ambaye kwamba ana matatizo ya tumbo, maumivu makali, halikadhalika hapati ujauzito, kuna vitu unaweza ukatumia. Cha kwanza, mtu huyu achukue vitu hivi ninavyomwambia kwa ujazo uliokuwa sawa. Ikiwa kijiko kimoja, yote dawa hii inayosema iwe kijiko kimoja kimoja, na ikiwa vijiko viwili viwe vijiko viwili viwili, ujazo uliokuwa sawa. Cha kwanza apate mbegu za habati sauda. Habati sauda kuna ya unga, habati sauda ipo ya mafuta, halikadhalika habati sauda ipo ya mbegu. Huyu apate ya mbegu habati sauda. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa bakal hadi. Bakal hadi. Wengine wanauliza bakal hadi ni nini? Nenda katika duka dawa za asili utapata. Halikadhalika kuna kitu kinachoitwa mani mani. Mani mani. Hii ni dawa, ukifika pale katika duka la dawa za asili ukitaja nataka mani mani utaekewa na utafahamishwa bei yake. Ni dawa za bei rahisi rahisi hizi, lakini unaweza ukajitibu. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa sufa.
Sufa. Nenda katika duka la asili, chukua na hichi kitu kinachoitwa sufa, chukua na binzari nyembamba, binzari nyembamba. Halikadhalika chukua shimar, kuna kitu kinaitwa shimar. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa bas bas jauza, bas bas jauza. Halikadhalika kuna kitu kinachoitwa udinadi, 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 na unapatikana katika maduka ya dawa asili. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa manjano, halikadhalika kuna kitu kinaitwa kuzbana manjano, halikadhalika kuna kuzbana. Halikadhalika kuna kitu kinachoitwa tangawizi, kila mmoja anafahamu. Halikadhalika kuna pilipili mtama, bila bimaana kila mwanamke anafahamu pilipili mtama. Halikadhalika kuna kitu kinachoitwa karafuu. Sidhani Mtanzania kama kuna Mtanzania ambaye kwamba haifahamu karafuu, ima kaiona kwenye TV ama ima kashaiona live karafuu. Halikadhalika chukua Darul Fil, Darul Fil. Halikadhalika utafute kitu kinachoitwa Zamda. Ni dawa hizi zote na lazima zitimie, lazima zitimie. Pata Zamda. Halikadhalika kuna kamun abyabwi, kamun abyabwi, kamun abyabwi. Hapo watu wanachanganya kutamka kamun abyabwi, yabwi, kamun abyabwi, nayo inapatikana katika dawa za asili. Halikadhalika kuna kamun aswadi, kamun aswadi, nayo inapatikana katika duka la dawa ya asili. Halikadhalika tafuta uwatu, uwatu kuna waunga, halikadhalika kuna wachenga. Yeye huyu atatafuta uwatu wachenga, uwatu wachenga. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa mbegu za giligani, giligilani, mbegu za giligilani. Halikadhalika kuna hartiti, halikadhalika kuna kachili, kuna zaatari. Atafute vitu hivi pamoja na kitu kinachoitwa mauaridi, mauaridi. Vitu hivi wote kwa pamoja, akisha kuvitafuta atavichanganya kwa pamoja. Mtu huyu mwenye tatizo la tumbo linauma sana, hasa katika masiku yake linauma sana vile vile, wakati mwingine hana hamu ya tendo la ndoa, wakati mwingine vile vile hapati ujauzito, miaka inakatika, hupati kabisa ujauzito. Changanya vitu hivi katika ujazo sawa, baadaye vitwange, vipatikane unga. Ule unga una matumizi matatu. Matumizi ya kwanza, unga wote huu anaweza kuchanganya katika asali yenye ujazo wa nusu lita. Tunapozungumza asali, tupata asali ambayo haijapikwa. So asali mtu kachukua sukari kaipika, kachukua nyuki kamweka juu, kakwambia asali. Asali original utachanganya unga wote huu kijiko kimoja kimoja katika asali yenye ujazo wa nusu lita. Changanya vizuri. Ukisha kuchanganya vizuri, utakuwa unatumia kunywa asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja na usiku kijiko kimoja. Ama kama hutaki asali, unaweza ukachukua unga huu ukachemsha maji yako ya moto akachemka vizuri, ukaweka katika kikombe, ukatia unga huu kijiko kimoja, ukawa unakoroga unakunywa. Ama ukishindwa hivyo, basi pika uji wako. Nzuri zaidi uji wa muhogo. Uji wa muhogo unaweka katika kikombe chako ama kibakuli chako, unachukua kijiko kimoja dawa hiyo unaweka katika ule uji, kama unavyokoroga sukari, unakoroga vizuri, unakunywa. Na utakuwa unakunywa kwa siku kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Utatumia kwa muda wa siku 11. Siku ngapi? 11. Kwa idhini yake Allah. Yale maumivu makali ya tumbo ukiwa katika ada yako, ama maumivu makali ya tumbo wakati mwingine ukiingia katika tendo la ndoa, ama vile vile hupati ujauzito kabisa, ama hupati ada zako za mwezi huzipati, kwa idhini yake Allah mambo sasa yatakaa sawa. Na kikaa sawa, kitakachofuatia kama upo katika ndoa utapata ujauzito, kama ikiwa ile safari ya usiku inafanyika utapata ujauzito, na kile kilio cha kuitwa mgumba, kuitwa wewe tasa kitaondoka kwa idhini yake Allah. Tumia hivyo.
Swali la mwisho pa Mwalimu Qassim, kama mtu yupo nyumbani lakini anahisi kwamba atashindwa kutafuta hivi vitu akafanya mchanganyo huu, je, anaweza kupata vipi hii dawa ili iweze kumsaidia?
Tunamwambia ndugu yetu ambaye kwamba yuko bize sana, anakosa muda kupata hivi vitu, ama sehemu nyingine havipatikani. Wakati mwingine aelezea dawa utakuta pekee mtu kwa mkoa fulani katika dawa 10 anapata 3, anapata 4. Kama hupati ama huna muda wa kuandaa, namba zetu za simu hapo zipo, au unakuja ofisini kwetu. Bahati nzuri kwamba ofisi zetu ziko wazi, zinapokea watu wa dini zote siku zote, kasoro siku ya Jumanne. Kasoro siku ya Jumanne unakuja unashiriki dua, na bahati nzuri kwamba kila Jumatano kunakuwa na dua maalumu ya pamoja, na katikati ya dua watu wanakunywa maziwa ya ngamia yaliyochanganywa na dawa. Kama mtu kalishwa uchawi, kama mtu kakanyaga uchawi, unabatulika, mwingine anatapika, mwingine anaharisha, mambo yanakaa sawa. Kila Jumatano.
Maziwa ngamia bure. Ama unaweza ukaja Jumapili katika mkusanyiko dua kubwa kabisa ya pamoja, na bahati nzuri Jumapili hii itatolewa kitu kinachoitwa juisi dawa. Utakuja utashiriki dua, utapata ile juisi dawa, na vile vile hii dawa tulioizungumza ama nyingineo, una matatizo mengineo utazipata hapo ofisini. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, kwa wewe ambaye kwamba uko nje ya Dar es Salaam, piga simu katika namba zetu, insha Allah tutakusaidia.
Nari nari.